Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV? Ni wasaa mwingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrendi katika mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi leo ni kuhusiana na mkataba wa Dickson Job, beki kisiki huyo ambaye anakipiga kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mkataba wake utatamatika mwishoni mwa msimu huu 2024-25. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusitu au ni kuombe mtazamaji wetu usipite bila kubonyeza neno subscribe lililopo chini, lakini pia alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Lakini nikwambie tu kuwa kubwa zaidi ni kuhusiana na mchongo pesa upo Wasafi Bet. Weka mkeka wako kuanzia shilingi 1000 kupitia app au application ya Wasafi Bet ili uweze kupata bonus na uweze kujiunga kuingia kwenye draw ya shilingi milioni 20 kila wiki. Kubwa zaidi tulilonalo leo ni kuhusiana na mkataba wa Dickson Job. Taarifa inasemaje? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kujua undani wa taarifa hii. Bwana, nikwambie tu kwamba labda kama Engineer Hersi Said alivyoweza kupambana ili kuweza kuwabakisha viungo wake Pacome Zouzoua pamoja na winga Maxi Mpia Nzengeli, basi ameonyesha pia nia na ameweza kupania kwelikweli ili kuhakikisha anaweza kumbakisha Dickson Job, beki ambaye amekuwa na wakati mzuri kweli kweli kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans tangu alivyojiunga na klabu hiyo mwanzoni mwa msimu wa 2021, lakini pia mpaka msimu huu wa 2024-25. Kwa maana hiyo yupo kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye misimu minne, misimu ambayo yote amekuwa beki mzuri kweli kweli. Lakini beki huyo ameweza kuonyesha nia ya kwamba yeye mara baada ya mkataba wake kutamatika amewapa kipaumbele waajiri wake kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutarajie kumuona beki huyo Kisiki akiendelea kusalia na kuhudumu katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans msimu wa 2025-26. Bwana Dickson Job ameweza kusema kuwa licha ya ofa kubwa tatu ambazo zimeweza kumfikia kutoka nchi za Kiarabu, amesema kuwa yeye ataendelea kubaki kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama alivyoweza kujiunga na klabu hiyo akitokea kunako klabu ya Mtibwa Sugar iliyopo pale mji Kasolo Bahari. Mtazamaji wetu wa BeaTV, ni kuambie tu kuwa Dickson Job bado ataendelea kuwa mali halali ya Dar es Salaam Young Africans, na msemaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe ameweza kuwathibitishia mashabiki wa klabu hiyo na kuwaondoa hofu kuhusiana na mkataba wa beki huyo Kisiki, beki ambaye ana uwezo mzuri kweli kweli licha ya kuwa na kimo kifupi kweli kweli. Hivyo nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, ondoa shaka kama ulikuwa unatamani sana kujua Dickson Job mkataba wake ukitamatika ataweza kwenda wapi? Nikwambie tu kuwa Dickson Job bado ataendelea kuwa kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mara baada ya kutazama video hii, ni kusihi tu mtazamaji wetu wa BeaTV usisahau au usipite bila kubonyeza neno subscribe lililopo chini, lakini pia alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.